بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن دعوة إلى الله هي سبيل الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم، كما قال ربنا الرحمن في كتابه القرآن: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Surati Yusuf. Hakika jambo la kulingania kuwaelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amesema Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake cha Qur'an kumwamuru bwana mtume sallallahu alayhi wasallama alibainishe jambo hili kwa watu. Qul hadhihi sabili, waambie ewe Muhammad kuwa hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allahi ala basira, ninawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu na yaqini. Ana wa man ittaba'ani, kazi hii ninaifanya mimi na wale walionifuata. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na mimi si katika washirikina. Bali da'watu ila Allah hiya muhimmati ar-rusul wa atba'uhum jami'a, bali kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jukumu la mitume wa Allah tabaraka wa taala na wafuasi wao wote. Liikhraji an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kwa ajili ya kuwatoa watu katika viza na kuingiza watu kuelekeza katika nuru. Wa min al-kufri ila al-iman, Na kuwatoa watu katika ukafiri na kuwaingiza watu katika imani. Wa minashirki ila tauhid, na kuwatoa watu katika ushirikina na kuwaingiza katika tauhid. Wa minan nari ila aljanna, na kuwatoa watu katika moto na kuwaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kazi ya da'wa. Waqala subhanahu, pia amesema Allah tabaraka wa ta'ala katika surati Fussilat, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. يقول الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى حول هذه الآية الكريمة، أنا سامع الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله katika tafsiri yake katika aya hii, hadha istifhami bimaana an-nafi al-mutaqarrar, ay la ahad ahsana qawlan, maana yake ni kwamba hakuna mtu yoyote mwenye kauli iliyokuwa bora nzuri, kalaman wa tariqatan wa halatan, maneno na njia na hali, hakuna mimman daa ila Allah, kuliko yule mtu ambaye anayewalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinganizi wake ukawa bitaalimi aljahilin, kwa kuwafundisha wasiojua wajinga, wa wa'dhi alghafilin, na kuwawaidhi walioghafilika, walmu'ridin, na wale waliojiweka mbali na dini, mujadalati limubtilin, na kujadiliana na wale watu wa batili, biamri biibadati llahi bijamii anwa'iha, kwa kuamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna zake zote, walhathu alaiha wa tahsiniha mahma umkin, lakini kuwahimiza watu katika jambo la ibada na kuwapendekezea watu kwa namna itakavyowezekana. Wazajaru amma naha Allahu anhu, na kuwakemea watu wayaache yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqbihihi bikulli tariqin yujibu tarkuhu, na kuyaonyesha ubaya wake mambo hayo ambayo watu watakuwa wanayafanya kwa kila njia itakayopelekea ulazima wa wao kuyaacha mambo hayo, hususan min hadhihi ad-da'wati ila asli dini al-islam, hasa hasa katika huku kulingania watu katika asili ya dini ya Uislamu, wa tahsinuhu, na kuifanya vizuri dini, wa mujalalati a'da'i billati hiya ahsan, na kujadiliana na maadui wa da'wa, maadui wa dini kwa njia iliyokuwa nzuri, wanahyu amma yudaddihi min al-kufri wal-shirk, lakini pia kuwakataza watu yale yaliyo kinyume na dini kunako ukafiri na ushirikina, wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kuwaamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya. Wa min ad-da'wati ila Allah, na pia katika jambo la kuwalingania watu kwa Allah, tahbibuhu ila ibadihi bidhalika tafasili na'amihi wa si'ati judihi wa kamali rahmatihi, ni kuwafanya watu wampende Allah subhanahu wa ta'ala Waipende dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufafanuzi mpana wa kuzipambanua neema zake Allah na upana wa ukarimu wake, wa kamalu rahmatihi, na ukamilifu wa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhikru awsafi kamalihi wa nu'uti jalalihi, na kuwatajia watu sifa za ukamilifu za Allah na sifa za utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ad-da'wati ila Allah, na katika jambo la kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-targhibu, ni kuwahimiza watu na kuwapa lugha nzuri ya kuwavutia, fi iktibasi al-ilmi wal-huda, katika jambo la kuichukua ilmu na mwongozo, min kitabillahi wa sunnati rasulihi al-karim sallallahu alayhi wasallam, kuchukua ilmu na mwongozo kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhathu ala dhalika bikulli tariqin musilu ilayhi, na kuhimiza jambo hilo la kuchukua ilmu kutoka kwenye kitabu na sunna kwa kila namna ya njia itakayowapelekea watu kuipata ilmu hiyo. Wa min dhalika, na katika jambo la da'wa, alhathu ala makarimi al-akhlaq, ni kuhimiza watu juu ya kujipamba na tabia iliyokuwa njema, wal ihsani ila umumi al-khalq, na kuwafanyia wema viumbe wote, wa muqabalati al-musii'u bil ihsan, na kurejesha wema kwa ubaya uliofanyiwa, wal amru bisilati al-arhami wa birri al-walidain, na kuwaamrisha watu kuunga udugu baina yao na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa min dhalik, na katika jambo la da'wa, alwa'dhu li'umumi nnas, ni kuwawaidhi watu wote wa rika zote na jinsia zote, fi awqatin, katika nyakati mbalimbali, walmawasimi walmawarid, na misimu mbalimbali na mikusanyiko mbalimbali, walmasaib, na katika matatizo mbalimbali yanapotokea, bima yunasibu dhalika alhal, yakawa yale mawaidha yako yananasibiana na ile hali walionayo watu katika wakati ule. Ila ghairi dhalika, na mengineyo mengi, mimma la yanhasiru ifraduhu bima tashmuluhu ad-da'wa, katika yale ambayo yanamfunga kila mmoja kwa namna inavyoenea da'wa ya kuwalingania watu kwenye kheri aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watarhibu min jami'i shar, na kuwahofisha na kuwakemea watu katika namna mbalimbali za shari. Haya ni maneno ya Sheikh al-Allama al-Mufassir Abdurrahman As-Saadi kwenye kitabu chake Tafsiru al-Karim Ar-Rahman bitafsiri Kalam al-Mannan katika safha ya 695, maneno yanayotuonyesha na kutufundisha juu ya umuhimu na ulazima na ubora wa jambo la da'wa, na watu kuongeza juhudi na hamasa katika kuliendea jambo hili.
Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, fahimna min dhimni hadha alkalam, tumefahamu katika jumla ya haya maneno, anna ad-da'wa hiya nashru al-islami wa tablighuhu lin-nas an ilmin wa basira wifqa at-tariq al-mashru'a ittiba'an lihadyi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama wabtigha'a mardati Allah azza wa jalla wa thawabihi. Tumefahamu katika jumla ya maneno ya al-Imamu As-Saadi juu ya kutufafanua uzuri wa neno bora zaidi katika maneno, kwamba jambo la da'wa, jambo la kulingania limebeba maana ya kuutangaza Uislamu na kuufikisha Uislamu kwa watu kwa ilmu na yaqini juu ya kile unachokifikisha na kwa utaratibu wa njia ya kisheria iliyo yenye kufuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kutafuta radhi za Allah azza wa jalla na thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Falmaqsudu min ad-da'wa wal hadaf, hivyo makusudio ya da'wa na lengo la da'wa, ikhraju an-nasi min adh-dhulumati ila an-nur, ni kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza watu katika nuru. Wa irshaduhum ila al-haqqi hatta ya'khudhu bihi, na kuwaongoza watu kwenye haki mpaka wapate kuichukua ile haki na kuifanyia kazi. Wayanju minan nar, na watu wapate kusalimika na moto. Wayanju min ghadabillah, na watu wapate kusalimika na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhraju al-kafir min dhulmati al-kufri ila nuri al-huda, lakini pia kuwatoa makafiri katika giza la ukafiri na kuwaingiza katika nuru ya uongofu. Wa ikhraju al-jahili min dhulmati al-jahli, na kumtoa mjinga katika giza la ujinga ila nuri al-ilmi, kumfanya aingie katika nuru ya elimu. Wal-asi min dhulmati al-ma'siyah, na kumtoa anayefanya maasi katika giza la maasi ila nuri taa, kumuingiza katika nuru ya taa. Hadha huwa almaqsudu min ad-da'wa, haya ndiyo makusudio ya da'wa. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wali kipenzi wa wale walioamini, anawatoa katika giza na kuwaingiza katika nuru. Aya katika surati al-Baqara. Farrusulu bu'ithu liyukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, mitume wa Allah wameletwa na Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu kwa lengo la kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza watu katika nuru. Wa du'atu al-haqqi kadhalik, Yaqumuna bid-da'wati wa yanshatuna laha, na wale waliolingania katika haki na wao pia wanalisimamia jambo la ulinganizi na wana uchangamfu mkubwa juu ya jambo hilo, liikhraji nnasi min adh-dhulumati ila an-nur, si kwa lengo lingine bali ni kwa lile lile lengo walokuwa nalo mitume la kuwatoa watu katika giza na kuingiza watu katika nuru, waliinqadhihim minan nar, na kwa lengo la kuwaokoa watu na moto, wa min ta'ati shaitan, na kuwatoa watu katika utiifu wa shaitan, waliinqadhihim min ta'ati alhawa, lakini pia kuwaokoa watu katika taa ya matamanio, ila taati llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwafanya watu waingie na waelekee katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani kuna baadhi ya watu wanapowaona baadhi ya maduati wana nashati katika da'wa na wanasimama katika kulingania na wanalipenda jambo hilo, wanapoteza wakati wao, wanajinyima raha zao, huwa wao wanadhani watu hawa wanalipwa, kuna mkono unawasukuma ili wafanye kazi hiyo. Lakini hasha wakalla, sidhani kama kuna watu wana hali ngumu kama maduati, kwa sababu wanaupoteza muda wao mahala ambapo wewe huwezi kupoteza muda wako. Kwa hivyo, kwa sababu wanafahamu ni nini wanafanya na kwa kufanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wanaamini hakuna kazi nzuri kama kazi walioifanya wabora wa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa humur rusulul kiram, nao ni mitume watukufu. Lidhalik, kwa hali hiyo, lamma kanat jamaatu tabligh, lilipokuwa kundi la tabligh taqumu bihadha al-amal al-mubarak, linasimama katika kuifanya kazi hii adhim, kazi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya tukhalifu tamaman bimanhaji ar-rusul al-kiram wal-anbiya jami'a, na likawa kundi hilo linakwenda kinyume kwa ukamilifu wake na njia ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii wote, fi da'wati ila Allah, katika kazi ya kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanakwenda kinyume na manhaj waliokuwa wakiitumia masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد اغتر بهذه الجماعة كثير من الناس, na watu wengi wameghurika na hili kundi, Kwa kule kuona wanadhihirisha upole, hawana ukali, ikram na baadhi ya mambo, wanatoka siku 3, siku 40, miezi 4, unakwenda vijijini. Hawa watu hawa ni watu wa kheri sana. Igtarra, wameghurika wakadanganyika, kathiru minan nas, watu wengi. Bal wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Shaitani naye hakukaa mbali, akawapambia jambo hili, wakaliona jambo zuri sana, akawazuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'al asaf fa innahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katika jambo la kusikitisha, wao wanaona wanafanya kazi nzuri sana. Fahina idhin wajaba alaina an nubayyina dalalati hadhihi aljamaa. Kufikia hapo imewajibika juu yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa tunayoifahamu juhudi na kazi ya Rasuli sallallahu alayhi wasallam na manhaji yake na namna walivyoisimamia da'wa sahabatihi alkiram, masahaba watukufu. Imewajibika juu yetu kubainisha dalalat za jamaa hii, makosa na upotovu uliomo katika jamaa hii, tahadhiran lilumma, kwa lengo la kuutahadharisha umma, wa nushan liljamaa, lakini pia na kuinasihi hiyo jamaa yenyewe pia, bila audati ila ma kana alayhi rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, iweze kurudi kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fa innana nahsibuhum wallahu hasibuhum, sisi twawadhania na Allah wajua zaidi, annahum yuriduna alkhair, kwamba wao wanaitaka kheri. Walakin kama qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lakini kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa kam min muridin lilkhairi la yusiba, ni mara ngapi mtu anaweza kuwa itaka kheri lakini haipati, kwa sababu njia anayoipita haimfanyi kuifikia ile kheri anayoitafuta. Mwongozo anaotumia haumwafikishi kuipata ile kheri anayoipupia. Wakadhalik wajaba alaina, na pia inawajibika juu yetu, an narudda wa nakshifa shubuhat, tunawajibika sisi kujibu na kufafanua utata allati wada'aha wa katabaha, utata ambao ameuweka na ameuandika mudiru madrasati ad-da'wati wat-tablighi Fi risalatihi almusamma بالشهاب للمنحرفين عن الدعوة والتبليغ الجزء الأول. Katika yale aliyoandika na akayaweka yule ambaye anaitwa mudiru madrasati da'wa wa tablighi katika risala yake hii ambayo wameipa jina la Ashihabu lilmunharifina an ad-da'wati wat-tabligh, juzu ya kwanza. Katika miongoni mwa silsila hii itajibiwa risala hii kwa wale watakaokuwa nayo na yale watakaokuwa tukiyabainisha, watapata kujua uhalisia wa jambo uko namna gani. Majibu yetu na ufafanuzi wetu ala dawi alkitabi was-sunnah wama kana alayhi salafu al-umma, yatakuwa ni kwa mujibu wa Qur'ani na sunna na mwenendo wa wema waliotangulia. Wa hadha min babi himayati shari'ati wad-difa'i anha, na hili ni katika mlango wa kuihami sheria ya Allah tabaraka wa taala na kuitetea sheria ya Allah tabaraka wa taala, wa nasru lisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuinusuru sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nimalizie utangulizi wangu huu nukta moja. Da'wa iko na wasail, wa nuridu bilwasail ma yasta'inu bihi ad-da'i ala tablighi ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Da'wa iko na wasail. Maana ya wasail ni vile vitu ambavyo anavitumia da'wa, anavitumia dai kumwezesha kuifikisha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala ala nahwi nafi'in muthmir, katika njia iliyokuwa na manufaa na matunda yaliyo na faida. Na wasaili hizi zimegawanyika katika nauaini, katika namna mbili. Wasailu tataallaq biittikhadhi al-asbab litahyi'ati al-majal al-jayyid al-musa'id litabligh ad-da'wati ila Allah, njia ambayo inafungamana na kuchukua sababu zinazoweza kupelekea kutengeneza mazingira yanayosaidia kuweza kuifikisha da'wa, na hii inaitwa wasailul kharijiyya lid-da'wa. Lakini pia kuna wasail sehemu ya pili tataallaq bimuhimmati tabligh ad-da'wa bisurati al-mubashara, wasail ambazo zinafungamana na umuhimu wenyewe wa kuifikisha da'wa katika sura ya moja kwa moja ambayo inaitwa wasailu tablighi ad-da'wa. Walikulli amali wasailuhu wa asalibuhu, kila kazi ina njia zake na uslubu wake. Almusilatu ila hadafihi walghayati minhu, ambayo itamfikisha mtu katika kufikia lengo na makusudio ya ile kazi. Walid'awati ila alislam wasailuha wa asalibuha almusilatu ila hadafiha walghayatu minha, na da'wa ya kuwalingania watu katika Uislamu yenyewe pia ina njia na namna za kuweza kuwafikisha watu katika lengo na makusudio ya hiyo da'wa. Wa hadhihi alwasail wal asalib yajibu an tukhadha min masadiriha ash-shar'iyya, na hizi njia na asalib lazima zichukuliwe katika misingi yake ya kisheria. Ala wahiya alkitabu was-sunnah ala fahmi salafi al-umma. Misingi yenyewe ni kitabu na sunna na yale ufahamu wa wema waliotangulia. Lidhalik, kwa ajili hiyo basi, famaqsudu hadhihi rihla, makusudio ya safari yetu hii ambayo ni safari ndefu iliyoazimiwa maazimio ya kweli katika mikoa kadhaa, kuanzia hapa Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Moshi, Arusha. Hii ni awamu ya kwanza, lakini tunakusudia tutembee Tanzania nzima akituwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaonelea rihla yetu hii tuipatie unwan silsilatu alqawl albaligh fi raddi ala jama'ati at-tabligh, kwa sababu tutaichambua tablighi kuanzia mwanzo wa kichwa mpaka mwisho wa kidole cha mwisho kwenye kisigino, umma upate kuifahamu, likiwa lengo letu hawa ndugu zetu walio katika kazi hii wajue wanakosea wapi, na ili waendelee na kazi hii wafanye nini. Na yote haya yatafahamika, sio katika majlisi ya leo utayajua yote, lakini ukizifuatilia majlisi hizi utagundua vitu vingi na utajifunza vitu vingi, kwa sababu tuna marejeo kutoka kwenye vitabu vyao na hatutowazulia jambo, na hii ni amana ya ilmu. Fanasalu Allah alkarim rabb al'arsh al'azim an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yardah. Na niache nafasi kwa ndugu yangu Abu Khawla.